Siku ya leo tumejumuika pamoja na Youth Network Tanzania katika mkutano mkuu wa kwanza, ambapo mkurugenzi mtendaji wa Isaac Enterprises ndugu Samuel Azeri Ngoi ndiye alikuwa sponsor mkuu wa tukio letu la mkutano mkuu wa Tanzania Youth Network. Kwa nini tumeweza kama kampuni ya Isaac Enterprises kudhamini? Huu ni utamaduni wetu na hii ni desturi yetu kuhakikisha vijana wote wanainuka kiuchumi, lakini pia wanakuwa ni vijana kwa faida la taifa na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunawahimiza pia wadau wengine kama ilivyo desturi ya Isaac Enterprises na taasisi zingine, tuwe na taratibu hii ya kuhakikisha tunawasapoti vijana wanafikia ndoto zao, ambao hawa ndio watakaopelekea maendeleo pia ya taifa letu.
Huu ni mtandao wa vijana unaoleta vijana kwa pamoja kutengeneza fursa mbalimbali kielimu, kijamii na kiuchumi. Nikisema kielimu ni wadau, mashirika, taasisi zinatupa mafunzo mbalimbali ya kijasiriamali, masuala ya vijana, masuala ya afya, masuala mbalimbali. Lakini nikisema kijamii, toka 2019 mpaka sasa tumeshiriki matukio mbalimbali ya kujitolea, ya kusaidia jamii. Tumeweza kutembelea vituo mbalimbali, tumeweza kutembelea hospitali mbalimbali, tumeweza kugusa makundi tofauti tofauti, wamama, wazee, vijana kwenye kutoa michango mbalimbali. Zaidi pia ni washukuru wadau, wanachama, mashirika, taasisi wote waliodhamini mkutano mkuu wetu wa mwaka wa leo kwa mara ya kwanza. Nipende pia kuwaomba tuzidi kuendelea kushirikiana na wale wadau wote wengine waliko Kilimanjaro, nje ya Kilimanjaro. Nadhani mmepata mfano kupitia wadhamini hawa. Wengi wako Kilimanjaro, nje ya Kilimanjaro, ziko taasisi za kimataifa. Naombeni tukibisha hodi kwenu mtupokee. Asanteni na Mwenyezi Mungu awapende.
Vijana kwa pamoja, cha kwanza tuweze kukaa pamoja, lakini mbali na kukaa pamoja tuwe karibu na serikali yetu, kwa sababu ziko fursa nyingi za vijana ziko serikalini, lakini vijana hawako karibu na serikali. Hivyo inapelekea vijana kukosa fursa ambazo ziko serikalini kwa sababu tayari wako mbali na serikali. Lakini vile vile ninawasihi vijana wenzangu tuweze kuchukua hatamu kuweza kuingia katika zile nafasi za uongozi, kwa sababu katika rika letu wengi wetu hatuko katika zile nafasi za mamlaka au nafasi za kufanya maamuzi. Hivyo basi tunashindwa pia kutetea rika letu la vijana kama rika mtambuko. Kwa jambo lingine, kama supporter, kama mdau, kama partner wa Youth Network Tanzania, nafarijika cha kwanza na ninafurahi kuweza kusapoti na ninapata faida kutoka kwa vijana wenzangu, kwa sababu kwani tukiwa vijana wote kwa pamoja tunaweza kulipeleka taifa letu mbele na tukafanikiwa kiuchumi na nyanja nyingine zote.
Nimevutiwa kuwa mdhamini wa tukio hili kwa sababu wamegusa maisha ya vijana, wanaenda kuleta fursa kwa vijana au kwa makundi ya vijana. Najivunia kushiriki mkutano huu kwa sababu nimejifunza mengi, lakini pia nimeona changamoto ama gap kwenye kundi hili la vijana. Siku ya leo, kitu ambacho ningependa kuwashauri vijana wa Kitanzania, sio Moshi Kilimanjaro tu, kwamba vijana tujitambue, sisi ni akina nani, taifa linatutegemea na jamii inatutegemea pia. Lakini niwaambie vijana wa Kitanzania kwamba kesho yetu inatutegemea sisi wenyewe na hakuna miujiza kwenye mafanikio. Tupambane, tupambane tuweze kutimiza ndoto zetu katika njia iliyo salama bila kuvunja sheria.
Nimevutiwa kudhamini nanilia ya YOUTH Network kwa sababu ya watoto wadogo ambao wanaohitaji, walemavu. Nimevutiwa kudhamini tukio hili ili kuweza kusaidia wengine ambao hawajiwezi.
Ni kwamba ni nafasi nzuri ambayo nimepata kuwa mmoja kati, kwa sababu mimi ni kijana na ninasapoti vijana wenzangu wanaofanya kazi nzuri. Nimekuwa na Youth Network Tanzania kuanzia miaka toka wanaanza kuanzia 2019, na tumekuwa tukifanya kazi za kusaidia mahali sehemu mahospitali, vijana, vituo vya watoto yatima, lakini pia tumekuwa tukishirikiana katika miradi mbalimbali.
Lakini moja pia katika faida ya kuwa moja ya sponsor Youth Network Tanzania imekuwa ikijiunganisha mimi na vijana, kujua vijana wanataka nini, vijana wanafanya nini, pia kujifunza zaidi kutoka kwa vijana. Vijana wa leo ni nani? Kijana wa leo anapata changamoto gani? Kijana leo ana tafsiri gani kama kijana wa leo, tofauti na watu wanavyomchukulia kijana wa leo. Lakini pia Youth Network imenipa nafasi ya kutoa zile fikra potofu kwamba kijana ni wazembe. Hapana, vijana sio wazembe. Youth Network ni mmoja wa mfano kwamba kijana sio wazembe.
Na nimefurahi kujiunga na kikundi cha Youth Network, maana nilikuwa sijajua undani wake, ila nilivyoweza kuingia katika nafasi hiyo ya kujiunga nimeweza kutambua mambo mengi nikiwa kama kijana. Pia nimeweza kujielewa mimi kiundani zaidi na kuweza kutambua njia nyingi sana za mafanikio juu yangu, maana nimeweza kukutana na watu mbalimbali. Hivyo mimi nawapongeza Youth Network kutokana ni kitu ambacho ni kikundi ambacho kilianza ni kikundi mama, lakini sasa mpaka kimeshakuja kuwa kikundi baba, japokuwa bado wanazidi kujitahidi tahidi na kuscroll kusogea mbele, ila hivyo hivyo tu watafika. Sema nawapa pongezi kwa yale yote wanaoendelea nayo, na naombea Mungu basi inshallah azidi kuwabariki na waweze kufikia lengo lao.